Zanzibar yapendeza na watu wake ya uchumi wa bluu. Tujitume tufikie malengo yake ya uchumi wa bluu.
Naam, karibu mtazamaji katika kukiangalia kipindi hiki maalum. Moja ya mkakati wa uongozi wa awamu ya 8 ni kuinua uchumi kwa kuimarisha sekta ya uchumi wa buluu.
Uchumi wa buluu ama uchumi wa bahari unafungamanisha kwa pamoja sekta za uvuvi, ufugaji samaki, ujenzi wa viwanda vya kusindika samaki, ukulima wa mwani, uchimbaji wa mafuta na gesi, matumizi bora ya rasilimali mbalimbali za bahari pamoja na shughuli za utalii wa fukwe na michezo ya baharini. Moja ya ahadi yangu kubwa niliyoitoa kwa wananchi na ambayo imeelekezwa na ilani ya uchaguzi ya CCM ni kujenga uchumi wa kisasa, uchumi wa buluu.
Naam, twende pamoja katika kukiangalia kipindi hiki ili uone kauli ya Mheshimiwa Rais inayofanywa kazi katika kuimarisha uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu una uwanja mpana, lakini leo tutaangazia katika sekta ya uvuvi. Katika kipindi hiki utapata fursa ya kuwasikia wavuvi wakielezea mahitaji yao ili waende sambamba na adhma ya serikali ya kuimarisha uchumi wa buluu. Lakini pia kipindi hiki kitatoa fursa kwa watendaji mbalimbali waeleze mipango na mikakati yao juu ya uwekaji wa miundombinu imara itakayokidhi haja katika kuimarisha sekta hii. Tuanze basi kipindi chetu kwa kuwasikia wavuvi wa wilaya Wete, kwani hapo ndo safari yetu ilipoanzia.
Ama kwa jina naitwa Hamisi Wadi Hamisi, ni mkazi wa Kinyasini, wilaya ya Wete. Mimi ni miongoni mwa wavuvi wa bandari hii ya Wete, ila kama walivyokuja hawa viongozi kutoka katika ngazi ya serikali ya uvuvi kuja kutusikiliza maoni yetu kama wavuvi, sisi tuna maoni mengi ya kusema. Karibuni tu tulikuja na ulikuja uongozi ukatuzuia kwamba tusifanye kazi ya uvuvi kutokana na vifaa vyetu ni vidogo, nyavu ni ndogo, madau ni dogo, tunaharibu sawa. Lakini kiongozi kama Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba yeye anataka kuimarisha masuala ya uvuvi ila kwa kutumia vifaa vya kisasa. Ila vifaa hivyo bandari zote za wilaya yetu ya Wete na wilaya nyingine hatujakiona hata kimoja ambacho kimeletwa ikatokathibitisha kwamba kweli tunaimarishiwa uvuvi. Kwa hiyo tunaomba kwamba tusizuiliwe kutokana na kufanya kazi yetu hii, kwa sababu hatuna kazi nyingine. Ama tukizuiliwa, basi tufanyiwe angalau bandari moja kuletewa vifaa hivyo, iwe tunaweza kujisaidia. Vikipatikana vifaa vikubwa, mfano boti, mashine na nyavu, basi tunaweza kwenda hata kama ni sehemu ya kina kirefu cha maji aina gani, kwa sababu viko vifaa vingine vinaweza mtu kufanya kazi ya uvuvi pasi na kuteremka kwenye maji. Mule mule kwenye chombo unaweza kufanya kazi vizuri na ukaja na samaki wazuri na wakubwa pasi na kuchukua samaki wadogo wadogo. Lakini vifaa hivyo sisi hatuvipati. Nyavu bei yake ni kubwa sana. Nyavu andali moja inafika milioni 2. Mashine supa ndogo ni milioni 5. Kwa hiyo sisi kama sisi hatuna uwezo wa kuvidiriki hivyo.
Hivi karibuni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa huu wa Kaskazini alipata fursa ya kuzungumza nanyi wavuvi, na katika kauli yake aliwataka kwamba mjikusanye pamoja kama vikundi ili iwapo kwamba itakuja hiyo fursa ya kuweza kusaidiwa kupatiwa hivyo vifaa, basi iwe ni rahisi kuwafikia wavuvi walio wengi. Je, hili mmelichukulia hatua gani?
Hili tulilikuja na kwetu tukalisikia na tukajaza fomu, wavuvi wote, kila kikundi kajaza fomu, majina ya wanafanyakazi, manahoza hadi washika fedha wao pia tukaorodhesha, lakini mpaka sasa bado hatujapata maamuzi yoyote mengine badala ya kuchukuliwa hayo. Kwa hiyo ni wao tu kutekeleza, kwa sababu sisi si watekelezaji, sisi ni waambiwa na tukafuata vile tunavyoelekezwa.
Tangu tueleze na wewe unaitwa nani na shughuli zako kwa ujumla?
Jina langu naitwa Juma Yusuf Mbaruk, natokea Kizimbani, na hapa tunakaa hapa kuhusu habari ya mambo ya uvuvi kwa sababu ndio kazi zetu, lakini kutokana na harakati ambazo kwamba wakubwa wametaka kwamba sisi mitego hii tulionayo sasa hivi kwamba tusiivue, lakini sasa ina maana hatuna nguvu na hatuna uwezo wa kufanya vile vifaa vikubwa ambavyo kwamba wanavyotaka sisi tukavipata, hatuna uwezo huo, ila wao kama atatupatia vifaa kama hivyo, basi naweza kwenda sehemu husika ambazo kwamba wao zinazokusudia.
Labda kwa sasa ile eneo ambalo mnakwenda kwa ajili ya kuvua, kipato chake kikoje?
Kipato chake kidogo sana, Ila tu tunafanya maarifa bali angalau kile kijio, kwa sababu ajua ndio hatuna harakati nyingine yote isipokuwa ni uvuvi.
Lengo la serikali ni kuona kwamba inainua hali za wananchi wake, na kipaumbele kwa sasa ni kuimarisha sekta ya uchumi wa buluu. Wavuvi ni tegemeo kubwa katika kuimarisha sekta hii. Iwapo kwamba mtawezeshwa, yani mmejipanga vipi ili kuona kwamba mnafikia ile adhma ya serikali iliyokusudiwa?
Kama watatupa vifaa hivyo, basi tutaongeza uchumi ule unaokubalika na unaotakikana, kwa sababu ndio uchumi ni mdogo kusema kweli. Sasa ina maana ukipata boti kama hizi hapa na ukipata vifaa vyake, basi unaweza ukaenda huko ukaenda ukatafuta masamaki makubwa yaliyopo.
Kwamba sisi tukitaka sisi tutaka tupate misaada kusaidiliwa sisi wavuvi, kama hatuna vitende uchumi, unaona, wala vitege uchumi.
Yaani ni misaada gani ambayo mnahitaji mpatiwe?
Ni zana kama nyavu, kama maboti, mashine, unaona, ndio tunaotaka sisi kutusaidia, unaona. Lakini hatuna uwezo nao sisi wanaotaka wao, nao wataka uwezo mkubwa wa kutumilia ili tupate nyavu kubwa, na sisi hatuna uwezo wa kutafuta nyavu kubwa.
Kwa sasa labda mnatumia vifaa vya aina gani?
Sisi tuwatumia vifaa hivi hivi vya nyavu, lakini sasa nyavu hizi hizi za nyavu ndogo, na si hatuna uwezo wa kutumia nyavu kubwa za wa kutoka huko nje wanakotaka wao. Anao wataka tuwatumia kwa nyavu kubwa kwa kutokea eneo la nje ya bahari, unaona, kwa ajili ya kuwa tuachane na uvuvi mdogo wa kuvua humu ndani, ndivyo wanavyotaka wao. Na sasa si uwezo mkubwa hatuna wa kutafuta nyavu hizo wanazotaka wao.
Tupo na mkurugenzi uratibu na maendeleo ya uchumi wa buluu, Captain Hamadi Bakari, ambapo anatueleza ni nini watakachokifanya ili kuhakikisha kwamba wanaliimarisha eneo hili la wavuvi wanalotumia walioko katika wilaya hii ya Wete.
Asante sana. Kama mnavyoona hapa tuko katika soko la Wete. Soko hili linahudumia takriban watu 3,000 kwa siku, wavuvi pamoja na wachuuzi, na taarifa tunazo kwamba karibia tani 6 hivi za samaki kwa siku huwa zinaletwa hapa. Lakini kama unavyoangalia mazingira ya soko si mazuri, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi hapa maji yako mbali, kwa hiyo wavuvi wanapita kwenye mazingira ambayo si safi, na samaki pia wanapitishwa kwa mazingira haya. Kwa hiyo lengo la kuja kwetu sisi hapa Wizara ya Uchumi wa Buluu ni kuhakikisha kwamba tunataka kujenga bandari moja hapa ya wavuvi na uvuvi. Kwa hiyo lengo la kuja hapa leo ni kuangalia, na tumekuja na mainjinia pale ambao wamepima kutoka kwenye soko mpaka kina cha maji ambacho hayatoki kabisa ni karibu mita 480. Kwa hiyo ni kusema kwamba gati yetu hapa inaweza ikawa na urefu wa karibu mita 500 ambayo itakuwa inawahudumia wavuvi wetu hawa. Kwa hili ndio lengo hasa tulokujia leo hapa.
Pamoja na kuimarisha hili eneo, lakini pia wavuvi wana kilio chao cha kupatiwa vifaa vya kisasa ili waweze kuvua katika kina kirefu. Hili mmelizingatia vipi?
Asante sana. Ni kweli hiyo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, alishaitoa na imeshafika kwa wananchi, na sisi watendaji tayari tumeshaifanyia kazi. Wizara ya Uchumi wa Buluu jana tulikuwa tunamalizia mikataba ya mwisho kabisa ya kutengeneza boti. Boti hizi zitatengenezwa hapa hapa Zanzibar, na kwa kuanzia tutakuwa na boti 577 ambazo zitatolewa kwa wavuvi. Na tumeshapita kila wilaya, kila masheha wanajua ni kikundi gani ambacho tutaanza nacho. Kwa hiyo boti hizi wakati wote zitaanza kutolewa. Boti zitakuwa na mashine, zitakuwa na nyavu na vifaa vinavyohusika vyote vya kitaalamu vya uvuvi. Wakati wowote kuanzia sasa zitaanza kutengenezwa, na tunategemea boti haitachukua zaidi ya mwezi mmoja au miwili, moja na nusu, tayari boti japo mbili tatu zitakuwa zimeanza kuingia majini kwa ajili ya kuanza mambo hayo. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba wawe na subira na wafuate maelekezo wanaopewa na maafisa uvuvi, kwa sababu kama tulivyokuja hapa wamelalamika sana kwamba wanaonewa na maafisa uvuvi, lakini maafisa uvuvi hawaonei, isipokuwa wanawapa maelekezo sahihi ya kuvua uvuvi salama. Tumesikia kilio chao kwamba hawana uwezo. Uwezo ndo huo unaletwa kama Mheshimiwa Rais alivyoahidi. Kwa hiyo ni subra tu, leo kesho uchumi wa buluu utaonekana tayari vipi unaleta maendeleo Zanzibar.